Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 40, 40.
Mbona ulini inbox?
Nilikuinbox sababu nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Hebu 20 years hivi.
20 years. Do you have maybe a kid?
I don't have a kid, niko single at the moment, niko single.
Haya, ushaioa?
Bado sijawahi oa.
Hujaioa.
Nimepewa pressure, nina pressure before October niwe na mtu. Yeah, nataka mtu ya kwanza awe hustler, lazima awe mtu ana tabia mzuri, pia lazima awe na heshima. Hiyo tu. Yeah.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu wa power, alinbox maze, ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado, tukaamua tuchape naye story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Ah, fitana Sentava.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kevin Jumba.
Unaitwa Kevin?
Jumba.
Kevin Jumba. Kevin, umetoka wapi?
Nimetoka Jeri.
Umetoka Jeri. Jeri iko na wapi?
Jeri kwa hapa Eastlands.
Oh, wewe ni msee wa Eastlands hapa. So Kevin, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 40, 40.
Uko na 40 years. Hebu angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox sababu nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa muda mrefu maybe how long?
Karibu 20 years hivi.
20 years. Umesema uko 40.
40, yeah.
Aya, umekuwa single 20 years.
Yeah, 20 years, yeah.
Ehe. So umekaa sana.
Nimekaa sana. Nimekaa sana. Yeah.
Hey, hiyo si ni mingi sana 20.
Hiyo ni mingi sana. Ndio maana nimekuinbox nataka mtu. Yeah.
Do you have maybe a kid?
I don't have a kid, niko single at the moment, niko single.
Uko single. Haya, hauna mtoto?
Sina mtoto wote, niko single tu.
Uko single tu hivyo. Haya, ushaioa?
Bado sijawahi oa.
Hujaioa. Haya, na kudate maybe?
Nimeshadate lakini sikufanikiwa.
Ulidate na haukufanikiwa. Ehe. So nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Vihiga, Western.
Wewe ni msee wa Vihiga. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mrembe boss. Mrembe boss.
Wanasema mlembe bosi.
Mrembe boss.
Kevin, Nairobi unafanyanga nini?
Mimi nina hustle tu kuna Nairobi, na hustle hustle huku tu.
Una hustle hustle. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mrembo mwingine as repeat the same same mistake.
Ule tulikuwa naye hatukusikizana. Sasa ndio nataka yule ambaye tunaweza sikizana na yeye. Yeah.
Hamkusikizana maybe kiaje?
Tulikuwa kuna vile hatukusikizana naye vizuri ndio tukaachana. Yeah.
Haya, tuambie maybe ni nini hiyo ndo in case ukipata mwingine as repeat the same same mistake.
Nataka tu ule trustworthy. Alafu ule pia ule na hustle pia, ule na pia anajua kutafuta tafuta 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 tafuta. Hiyo ndio nataka sana. Alafu naye pia mtu trustworthy, yule pia napenda Mungu pia. Yeah, hivyo.
Ah, sasa ndo nataka fanya hivi, eh? Utuambie maybe your last, umesema umekaa single 20 years.
Nimekaa single for 20 years. Sasa niko 40.
Saizi uko 40 years, si ndio? Na umekaa single, so uliacha kudate ukiwa 20 years.
Sasa ikiwa kama 20 something hivi.
Ulikuwa 20 something na umesema umekaa single 20 years.
Yeah, nimekaa single 20 years.
Umekaa single 20 years. Haya, huyo mwenye ulikuwa na yeye, eh? Alifanya nini ndio mkaachana?
Tabia yake nilikuwa mbaya.
Tabia ilikuwa mbaya. Kiaje maybe?
Tabia tu si haikunifurahisha. Tabia tu.
Alifanya nini? Ama unataka kusema umesahau, but kenye mtu ulishai date na yeye huwezi sahau.
Unajua sio mzuri kusema kila kitu mzuri ile alifanya. Hiyo tunafunika.
Sasa ndo tunasema, hapa kwetu hapa kwa Sentava Show mtu ana express, anasema ile kitu mtu anafanya, ndio in case unaona sasa ukipata mrembo mwingine ajue nikifanya kitu fulani Kevo ataniacha.
Tabia tu ndio tabia, kwa tabia mzuri ile tu nilimwacha. Tabia yake ndio ilikuwa mbaya.
Tabia ilikuwa mbaya. Alifanya nini?
Hiyo tu, hiyo hapo sisi ndio zaidi hapo, tabia tu ndio ilikuwa mbaya hiyo tu. Yeah.
We, Kevo anatupeleka peleka hivi ni kama hiyo jibu ama alikuwa heartbreak.
Hakuni heartbreak lakini sikufurahishi, hakunipenda na tabia yake. Tabia ndio.
Alikucheat.
Ndiye alinicheat ndio.
Alikucheat. Na sasa kusema tu ama wewe ndio ulimcheat?
Mimi siwezi mcheat mimi. Yeye alinicheat. Eh.
Wewe ni unakuanga faithful.
Mimi niko faithful.
Mimi niko faithful na mimi mtu wa God. Yeah.
Wewe ni mtu wa kanisa.
Mtu wa God, yeah. Despite siendangi church, lakini mimi napenda Mungu, mtu wa God. Yeah.
Huendi kanisa lakini unapenda God. Kwa hivyo tuseme tu kweli 20 years, 20 years.
Ni mingi, ni mingi, ni mingi. Ndio maana ndio sasa ndio nafikiria tena. Sababu miaka imekataa, lazima nipate mtu. Yeah.
Haya, hii 20 years umekaanga nyumbani ama hapa tu Nairobi?
Niko hapa Nairobi tu nikihustle pole pole.
Kiasol asol. Huku umesema unakaa Eastleigh ama Eastland?
Na ka Eastlands, Jerry.
Oh, Jericho. Wewe ni msewa Jericho. Hapo Jericho hujaiona hata.
Jericho sija wale naona ni anifurahishi. Tabia yani mienendo anifurahishi. Yeah.
Sasa ndo tunataka sasa ama hebu tuambie hivi zile tabia zenye upendi ndio in case mtu akikuja, because umesema ule wa kwanza tabia haikufurahisha, wa Jericho tabia pia haikufurahishi. Sasa nataka utuambie maybe tabia gani ndio ukipata mtu asifanye hizo tabia sasa.
Hii mambo ya fitina fitina hii, hii mambo ya unajua yaani tabia tu ile mtu yani mtu tena tabia mzuri ile. Yeah.
So vitina vitina.
Fitina fitina, hizi tabia kama hizo ndio sipendi. Yeah.
So guys, mazee mnasikia venye Kevo anasema. Sasa hapo kwa 20 years ndo bado nani? We acha niulize watu, unajua hapa mtu anakujanga na kwambia nimekuwa single 2 months, nimekuwa single 1 month, nimekuwa hatujai kuwa na wa 20. Kwa hii 20 uko sure hujaiona hata ka mtu tu ukasema nataka huyu?
Niliona kama mtu lakini akakunifurahisha. Hakunifurahisha. Sasa ndio niko na wacha nitafute Sentava ndio ni tunakaa tunasonga mbele. Yeah.
So umesema at 40 hujai oa.
Sijai, mimi niko single, at the moment niko single. Sina mtoto.
At 40 years hauna mtoto.
Sina mtoto na niko single.
Na haya nyumbani familia haijai kuweka ile ya unajua kuna zingine inakuanga ukifika 30 hapo wanauliza hey, rada ni gani upati mtu?
Nimepewa pressure, nina pressure. Sasa ndio niko na ni ile mwaka ile mwipo pressure, sasa ndio niko na mwaka huu lazima haiwezi isha hivyo. Sasa ndio inabidi ning'ang'ane ng'ang'ane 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 mwaka huu ili sinipite. Yeah.
So unataka ukichapa birthday ya 41 years at least ukuwe na kamtu.
Before October niwe na mtu. Yeah, before October 4th mwaka huu niwe na mtu. Yeah.
Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Halo, mi nataka mtu, kitu ya kwanza mtu hustler, kitu ya pili tuna tabia mzuri, kitu ya tatu yule mtu ana heshima, hiyo tu. Yeah.
Unasema kitu ya kwanza akuwe mtu anajua kutafuta.
Lazima kitu kwanza lawe hustler, kitu ya pili lazima awe mtu ana tabia mzuri, kitu ya tatu pia lazima awe na heshima. Alafu kitu ya pili ningependa pia kama si Mjaluo ni kama si ni Bukusu from Western. Yeah.
So unataka Mjaluo ama Mbukusu?
Bukusu, juu mimi ni Maragoli, nataka Bukusu, Jaluo ama hata Mkisii, lakini si Mkamba wengine ama Kikuyu. Jaluo, Kisii ama kutoka Bukusu huko. Hizo kabila tatu. Yeah.
Na Waluya Kakamega?
Leo Kakamega, mimi ni Mluya kutoka Kakamega. Sasa hatuwezi pelekana. Hatuwezi pelekana. Yeah.
So unasema either Mkisii, Wakisii leo Wakisii wanasemanga hapo wanachukiwa. Either Mkisii alafu Mluya wa
Kisii kutoka Bungoma huko
Mluya wa Bungoma alafu na ama Mjaluo.
Ama Mjaluo kutoka Nyanza. Hizo kabila tatu. Yeah.
Guys, maze, unasikia venye Kevin anasema. Kevin ako 40 years single, hajaoa na hana mtoto, anataka mtu. Sasa amesema miaka imesonga. Kama uko hapo nje umeona Kevin ameweza, unataka ni connect na Kevin, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Kevin ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So Kevo, any last word maybe?
Mimi haja yangu ni kitu muhimu nipate mtu. Hiyo ndio kitu muhimu. Nataka nipate mtu ni tufanye nisonge mbele. Yeah.
Ehe.
Guys, mnasemanga tu watu wakaangi single. Leo tuko hapa na Kevo anasema 20, uhesabu 1 2 3 mpaka 20. So guys, mnasikia venye Kevo anasema kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Sasa nikuulize Kevo, na si kwa ubaya. In those 20 years, hujaona tu kama mtu maybe ukaleta kwa nyumba ama unajua kuna ile kuwa single yenye unasema udate na kuna ile uko single lakini pia unaletanga unachuna chuna.
Lazima nichune chune, lazima watu wachune chune. Eh, hiyo ni kawaida.
Lazima watu wachunwe chunwe.
Kawaida. Hatuwezi kaa hivyo. Lazima mtu achune chunwe. Yeah.
So umekuwa ukileta ukichuna tu.
Chuna chuna pole pole tu.
Na hao wenye unaletanga ukichuna hawajai sema to date ama ni maybe unawadanganya?
Ndio kuna rafiki na una ule wa maisha tofauti. Eh.
So umekuanga tu na marafiki.
Hao ni marafiki. Yeah.
Wale wanakuja mnachunana, lakini ule si wa maisha.
Au si wa maisha. Eh.
Na sasa ukipata mtu utaendelea na hiyo tabia ama umeacha sasa?
Hiyo nitaacha tabia. Unajua ni hapo ndatulia. Eh.
Unataka ule akutulia sasa.
Mimi nataka tu mtu kutulia kwisha. Eh.
So tuseme umekuanga single lakini bado tu kuchuna nayo unachuna.
Kuchuna kwa nachuna pole pole tu.
Ni kumoto guys, subscribe. Thanks for watching. Tunawapenda.